Naam, tupate faida kidogo ndani ya Mawahib. Mlango tulionao ni ahmiyatu dhikri. Tunapata nususul isharati, nasi ambazo zinaonyesha umuhimu wa adhkari, dhikri baada sala almaktuba, umuhimu wake. Na tulikofika ni ukurasa wa 100. Natamani faida hii kila mmoja ainufaike kwa wakati wake. Al-Allama Abi Dardai radhiyallahu ta'ala anhu, itazame haia na miondoko ya mafunzo mbalimbali aliyokwenda nayo mbora wa umma huu Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Anasema la yab'athanna Allahu aqwaman yawma alqiyama, siku ya Kiyama nitawafufua watu, fi wujuhihim nuru, kwa nyuso zao ukiwatazama. Sikiliza, watu wanafufuliwa siku ya Kiyama, nyusoni mwao pana nuru zinawaka waka, pana meremeta nyuso zao watu hao. Lakini ala manabiri lu'lu'i, wakiwa katika mimbari za lulu. Sasa nyuso zina metameta, hawako chini. Uzuri ni kwamba wako juu katika mimbari za lulu, kwa maana watu watakuwa wakiwatazama. Ule utofauti wao tu, kwanza kule sehemu kule wao kuwa sehemu ya juu, lakini pia katika nyuso zao pana nuru zina meta meta. Yaghbituhum nnasu, watu wengine wote waonee geni. Man hum, kina nani wale? Ah, laitani an akuna mahum, watu wanasema na mimi natamani ningelikuwa kama wao. Umetamani tu, lakini hukuwa kama wao. Sababu ya kwamba hutokuwa kama wao ni nini? Sasa laisu bianbiya, unaweza ukashangaa, watakuwa mitume nini wale au malaika nini? Kwa sababu kwanza aqwama, si ndivyo? Yawezekana mitume ama nini? Wala shuhada wala mashahidi. Bedui mmoja aliposikia maneno haya, fajatha arabi ala rukubati, akajisogeza akapiga goti kwa Bwana Mtume Muhammad, anamwambia je, ya Rasulullah, hadithuhum lana naarifuhum, hem, tuambie watu gani hao ya Rasulullah, nimekuja hapa hadithuhum lana naarifuhum, waweke wazi watu hao tuwajue ni wakina nani. Bwana Mtume akasema almutahabuna hum humul mutahabuna fillah, watu wanaopendana kwa ajili ya Allah watakuwa na hiyo sifa. Min qabaili shata, makabila yao ya mbali, wa biladi shata, miji yao ya mbali, yajitamiuna, mapenzi yamewakusanya, ala dhikrillah, juu ya kumtaja Allah, wayadhkurunahu, kisha wakisimama hapo, wakikaa hapo, wakitembea hapo, watakuwa ni wenye kumtaja Allah subhanahu wa ta'ala. Hadithi hii uielewe kwamba haijaweka watu watajikusanya wapi, msikiti gani. Imetajwa tu watu watajikusanya, watoke miji ya mbali, makabila ya mbali, wawe kazi yao ni kumtajaga Allah tu. Wala hadithi haikuweka sababu kwamba itakuwa baada ya swala watajikusanya au kabla ya swala au nje ya swala, msikitini, nyumbani, pahala popote, iwe baada ya swala iwe kabla ya swala, maadamu kilichowakusanya hapo ni dhikri. Kwa hiyo hadithi hii ni hadithi ambayo mafunzo yake yanaenea hali, yanaelea zama, yanaelea kaifia. Kwa hiyo sio kasema eti hadithi ni inafundisha hata baada ya swala watu hawa, kwa sababu baada ya swala watu wanapojikusanya ni mapenzi ndio yamewapeleka pale, wamekaa pale na wao wanafanya adhkari. Lakini kumbuka watu hawa hawakuzaliwa mji mmoja. Kumbuka watu hawa kabila lao sio moja, sawa? Ni watu ambao utaona kwenye Kumtaja Allah watu wakiwa kwenye dhikri, makabila utakuta unamkuta Mfipa hapo, unasogea Mrogoro hapo, sawa, si ni Mruguru ndo anaitaga hivyo, si Waruguru. Mdengereko, tafuta mwingine Mkilwa, mwingine Mzanzibar, makabila yao. Ukija huku unaenda kwa wengine kule kuna Wanyaturu hapo, Warangi hao, Wanyiramba hao, Makonde, basi mpaka wa Masai, lakini mpaka wa Arusha, usisahau mpaka Waarabu, lakini pia tuna Wahindi katika nyiradi tunafanya nao na ni muridi. Unaona? Sasa watu kama hao huwezi kuwapata hivi hivi tu, ni watu waliojikusanya wakawa wanamtaja Allah kila wakati. Huu ndio umuhimu wa dhikri. Naam, hata qala Sheikhuna Uwais ibn Muhammad al-Qadiri radhiyallahu ta'ala anhu, shekhe huyu anasema katika haki wadhakirina jama'atan shira, na wenye kumtaja Mwenyezi Mungu jama'atan shira, amekusanya shairi akasema, alauna wala yuula alaina, alauna wala yuula alaina, bihaulillah sabaqana bidhikrillahi nahnu alqabailu, alauna wala yula alaina bihaulillah sabaqana bidhikrillahi nahnu alqabailu, kwamba tumepanda hakuna anayeweza kutupita katika kupanda daraja. Kwa sababu gani? Ni kwa sababu ya hauli ya Mwenyezi Mungu, kwa maana uwezo wa Allah na nguvu zake. Sabaqana bidhikrillah, tumetangulia kuwa ni watu wa juu sana katika daraja, ni kwa sababu ya kumtaja Allah baada ya swala, kabla ya swala, tukiwa wenyewe, tukiwa na watu. Nahnu alqabail, sisi watu wa makabila mbalimbali, au sisi watu wenye nembo moja. Sasa fayambaghi an yakuna laka wirdun min dhikrillah, jilazimishe ndugu yangu uwe ni katika watu wenye kutaja adhkari za Allah. Tahudduhu biwaktin au tahadhuruhu biadadin, uwe unajiwekea wakati maalumu au uhusishe kwa idadi dhikri. Hadha faalaika bilmuhafadhati ala alawrad, jilazimishe uhifadhi nyiradi kila swala usome na adhkari mbalimbali. Waalamu anna afdal al-amali adawamuha wa inqala, matendo yaliyo bora ni yale ambayo watu wanayadumisha, si uradi unaofanya zuhuri asubuhi hakuna la dumisha kila uradi. Una haraka na biashara sijui, maliza salamu, fanya uradi ukiwa kwenye biashara, tembea, umefika pahala umeshaswali tayari, unapita zako na biashara, ukiwa njiani fadhi uradi, unatembea huku unafanya nyiradi. Yeah. Naona huu ndio umuhimu wa dhikri. Mtutazame maneno mafupi yaliyobaki hapa. Ahadithu rasulina Muhammad fakathiratun jidda, kuhusiana hadithi kwenye hili nyingi. Wa asadhkuru ba'dhaha huna bitaksidi. Sheikh anasema nitakutajieni chache tu kwa mafupisho. Moja katika hadithi Mtume anasema akthiru dhikra Allah hata yaqulu majnun, mtajeni Mungu sana mpaka watu waseme wamechanganyikiwaga hawa, kila saa tu, kila saa. Ndicho kinachoonekana. Kwani hadithi hii itakuwa inawalenga wakina nani ambao huwa wakati wote ni dhikri tu? Tena hasa tukaanza na dhikri ya kukohoa, sio dhikri ya koo, sio dhikri ya ukoa. Hakuna dhikri ya ukoa hapa. Ni wanaambia watu hakuna dhikri ya ukoa. Labda uniambie dhikri ya kutokea kooni, ile dhikri saadia ni dhikri ya Allah hiyo. Ndio watu watasema zimeoruka, zimeoruka. Sasa hadithi kama hiyo nafikiri ina fight vipi? Si ndio watu waseme hivyo? Wanafikiri baada ya dhikri kuna dhikri gani ambayo watu wanaweza wakasema hao zimehuka? Sisi tuna akili bwana, tuna akili sana na utatukuta peponi. Wewe endelea kusema tu hayafai.
Wa an hadithi nyingine Abi Hurairah radhiyallahu ta'ala anhu qala, amesema Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, man lam yukthiru dhikra Allah faqad bari'a min al-iman, mtu ambaye hakukithirisha kumtaja Allah imani yake pia inapungua wana, inapungua. Inshallah, ngoja tuje tuondoke na hadithi ya faida tena katika dhikri, tumalizie mlango huu tuingie mlango wa 7 sasa.